Tabia yote
Tabia yote inayonizuilia Yesu anene, Yesu atende, Yesu anene, Yesu atende. Hizo tabia ninakataa, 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 ninakataa,
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Tunaposema kuhusu tabia, kuna tabia unaweza kuvikwa wewe unaona iko sawa, kwako iko sawa, lakini ni kizuizi kubwa Mungu akuonekanie.
When you speak about character, the character they can make you to wear. You think that you are okay. It is okay. But it's a great hindrance. Jesus to be seen by you.
Kwako inakusaidia.
To you it is helping you
Siku ya leo kulisha kondoo ambaye ya baba mkwe si destiny yako,
today to feed a flock of your father-in-law is not your destination. Oh yes.
Si destiny yako.
Amen.
Unaweza kula vizuri, unaweza kuvaa vizuri, unaweza kuheshimiwa vizuri, lakini si jina lako, si viwango vyako.
You can eat well, you can wear smartly, you can be honored well, but it's not your name, not your level.
Mungu alikuumba wewe ukuwa mkombozi ya watu, si kuwa mkombozi wa kulisha kondoo.
God created you to be a deliverer of men, not to be a deliverer, shepherd of feeding flock.
Lakini wakati anaponena, unapokutana na hiyo neema, kubali utimize kusikia kila ambacho amekuongelesha.
But when he speaks, when you meet that grace, accept to accomplish and hear what is speaking unto you. Amen. Amen.
Shika sadaka, tutaomba. Shika tu sadaka yako tutoe, tutaingia maombi.
We enter in prayer.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo
Ombea sadaka yako.
Kijito cha Nizame, nizame.
Nataka kwenda kuipikia mzee,
If you feel that your time that you go cook for your husband, you're free to go.
free. Amen.
Amen.
Ukiona kwamba kuna
If you see that there is
mazungumzo ama makutano fulani yanaweza kuwa na faida ambayo mliongea saa 6 saa 7,
communication of certain meeting which has benefits, which we are going to, we are free.
lakini aliyojua siku ya leo nimekuja kumtafuta Yesu.
But the one who knew the day of today, I've come to seek Jesus.
Amen.
Amen.
Vile Roho atanisukuma tuombe, ule anaomba ni mimi.
The way the Holy Spirit will show me, I'm the one who is praying.
Kwa hiyo mimi niweze kuchoka niseme imeisha, niingie na ikaa, lakini mimi hupenda vile Mungu anaongea, kwa sababu si mimi, ni Mungu anatenda.
I can be tired. I say that you have ended the service, then I enter my office. But I like the way God talks to me. Because I'm not the one. God is the one who is working.
Amen.
Amen.
Nakumbuka nilipokuwa kanisa ya wazazi,
I remember when I used to go to the church of my parents,
tulikuwa tunaomba Saturday, kanisa ya kiroho.
we used to pray on Saturday. Spiritual church.
Kabla uingie kanisani, tunaingia kwanza, papa wako pale, unatubu, unakiri, njoo unaingia, nabii yako pale.
Before you enter in church, we enter first, pastors were there. We repent, you confess. That's when you enter. Prophet is there.
Na tukiingia kanisa na ya kiroho, vitu vyote ni kiroho.
When you enter in the spiritual church, all things are spiritual.
Tukianza ibada saa 3, saa 7 tumemaliza, tunapumuzika.
We start the service at 9. We end up at 1. We relax a bit for 1 hour, people to eat, to enter again until 6.
Hiyo lisali moja ya watu wa kule, tuingie tena hadi saa 12. Manake kanisa inaleta amri.
The church brings the task.
Unasema siku ya leo ni ya Mungu.
You say today is the day of God.
Hakuna business ingine kuliko ya Mungu.
No any other business more than God's business.
Na Mungu alisaidia wazazi wetu, kwa sababu kile walichokuwa wanafanya ni misingi kwetu.
And God to help me. God help our parents. Whatever they were doing is the foundation to us today.
Mungu wangu awasaidie mupate kiwi ya kumtafuta Mungu kuliko vitu vyote.
May God help you to get the thirsty of seeking God more than anything else.
Kwa hiyo Mungu atakujazia, Mungu atakubariki.
Now God will fill you. God will bless you. Amen.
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 Wengine watenda sahi kulala,
Others will go to sleep.
wengine watenda kuchati kwa simu TikTok.
Others will go chatting and TikTok.
Amen.
Amen.
Siku hizi unabadilisha uso.
Today you change your face.
Wewe mweusi umekuwa mweupe.
You are black and you become white.
Siku hizi nguo inabadilika.
Nowadays you change clothes.
Unaweza kujipa raha kwa TikTok, lakini huku na shida.
But you are full of problems.
Watu wa TikTok wanaweza kuambia kusawa, sisi tunajua kwamba ni shida yenyewe hii.
They say that we know that you are full of problems.
Amen.
Amen.
Usiponda muda kwa TikTok.
Don't waste time in TikTok.
Ponda muda wako kwa kutafakari Mungu.
Waste your time in meditating God.
Watu wanasema ni wa comment.
People to comment.
Wewe umekuwa popi.
Popular.
Doli. Doli. Sababu doli ndio watu wanafanya. Mimi nimekwambia sababu tunakuweka kwa ajili ya kuvika nguo watu wakuone.
In order to give you clothes or to make you to wear clothes, people have to see you.
Sio mali ya TikTok.
You are not in need of TikTok.
Mnachukua picha hapa.
You take a photo here.
Mumesimama kwa madhabahu hapo, mmechukua vidole hivi.
You are standing in the altar, you take a photo.
Lakini hii post mnayochukua ni kwa madhabahu.
But the post you are taking is in the altar of God.
Mioyo yenu ina vidonda.
Your heart is full of wounds.
Si hivyo?
Is it so?
Kwa nini unatafuta raha kwa mtandao?
Why? You are looking for joy in the internet.
Tafuta raha kwa Mungu.
Seek joy from the Lord.
Tafuta amani kwa Mungu. Ukiingia kwa TikTok, enda kwa faida ya nafsi ya watu.
Seek peace from God. When you enter in TikTok, enter in the benefit of souls of men.
Usiende kuonesha hali yako.
Don't go and expose your condition.
Ni kumaanisha kwamba hauko mzuri, haufai.
It means you are not good. You are not worthy.
Tafuta comment.
You are looking for people to comment.
Mwingine anakopa nguo ya mtu,
Others, they carry people's clothes, they wear it.
ndio umesimama nayo.
You are standing with it.
Bahati nzuri umevaa nguo mpya.
By good luck, you are wearing a new cloth.
Watu wangu mnasema nini? Sasa tuseme nini? Wewe ni doli.
You are
Amen.
Amen.
Tunauza nguo, tunavika doli ili kufanya marketing.
We sell clothes.
Na wewe ni doli, fanya marketing ya TikTok.
And you are a doll. You are doing the marketing in TikTok for the benefit of TikTok.
Ni faida ya TikTok. Wanao watch ndio wanapata faida.
Those who are watching,
Sisi tunahubiri ili watu wamjue Bwana.
we preach the gospel for people to know the Lord.
Sisi tunahubiri ili watu wamjue Bwana.
We preach people to know the Lord.
Amen. Kama uko katikati yetu,
If you are in our midst,
Napenda kuombea watu wagonjwa.
I like to pray for people who are sick.
Hata kama mtu unataka kufanya business, unataka kufanya business, una hiyo maono ya kufanya business, hauna capital, nitakuita.
Even you want to do a business, you want to do a business, you have that vision to do business, you don't have a capital, I'll call you.
Lakini kama kuna mgonjwa, hiyo si jina lako.
But if there is a sick person, that is not your name.
Amen.
Amen.
Kuja nikuombee.
Come, I pray for you.
Kama we ni mgonjwa, hiyo si jina yako.
If you are sick person, that's not your name.
Hiyo si jina yako.
That is not your name.
Kuja nikuombee. Hiyo si jina yako kabisa.
Come, I pray for you. That's not your name at all.
Usiogope.
Fear not.
Usiogope mtu.
Fear, don't fear man.
Kazi yetu ni kuomba kila wakati.
Our work is to pray every time.
Mwanamke aliyokuwa anamwagika damu alichukua hatua ya kwamba sitaangalia vikundi vya watu, lakini ninagusa pindo la vazi lake.
A woman with the condition of blood took a step that I never look upon the group of people, but I touch the hem of his garment.
Alipogusa pindo la vazi, ndipo magonjwa yake ikaisha, hali yake ikabadilika.
When he touched the hem of his garment, that's when the sickness ended, his condition changed.
Hata siku ya leo hali yako inabadilika.
Even today, your condition is changing.
Amini siku ya leo, yeye anaona sirini anakuona.
Believe today. Who sees in secret will see you.
Yeye anaona sirini anakuona.
Who sees in secret will see you.
Anaenda kutenda jambo kwa maisha yako.
He wants to do something in your life.
Yeye ni daktari wa kweli.
He's a true doctor.
Muangalie yeye tu, muangalie yeye tu.
Look upon him. Look upon him.
Wadaktari wa dunia wanahitaji pesa, lakini huyu Yesu anahitaji imani.
The doctor of this world, they need of money. But Jesus need faith.
Mpe moyo wako, mpe moyo wako, mpe moyo wako, akuone leo ya kwamba nilipokuja mahali hapa ili abadilishe maisha yao.
Give him his heart. Give him your heart. Give him your heart. Receive today that when I came here, change my life.
Hii hali ninaichoka, hii hali ninaikataa, hii hali ninaikataa.
The condition I'm tired. I'm tired of I reject the condition.
Hiyo si jina langu, hiyo si jina langu, hiyo si jina langu.
That's not my name. That's not my name. That's not my name.
Ninakataa hiyo jina, ninakataa hiyo jina ya kuitwa mgonjwa, ninakataa.
I reject the name. I reject the name. I call a sick person. I reject.
Bolingona Yesu eleki monene.
Amen.
Bolingona Yesu eleki makasi. Bolingona Yesu eleki yanga yo. Bolingona Yesu eleki yanga bana mama. Bolingona Yesu eleki monene. Bolingona Yesu.
Na kama wewe, sijaona kama wewe. Chukua mic, chukua mic. Sijaona kama wewe. Hiyo si mimbo ya bolingo saini, saini ya kuita watu wa Mungu. Be connected, be connected.
Jiunganishe, jiunganishe.
Panda viwango vya imani, panda viwango vya roho, ya kwamba haya magonjwa nilisukumiwa, nilinenewa, ikanifuata, ikanikalia.
Raise the standard of faith. Raise the standard of the spirit. That the sickness, they spoke over and it followed me. And I today, I'm raising the mountain of prayer.
Leo nimepanda kwa mlima wa maombi. Leo nimepanda kwa mlima wa maombi.
Today, I'm prayer. Mountain of prayer.
Hali ya maisha yao inabadilishwa, kuona kwangu inabadilishwa.
Your change. I see change. Amen.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Mwachilie, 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 mwachilie kwa jina la Yesu.
Release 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 Release. In the name of Jesus.
Enda, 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 enda.
Go. Go. Go.
Weka kwa tumbo lako. Ninahamisha sasa, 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 ninahamisha sasa. Ninaachilia uponyaji.
Sijaona kama wewe, una nguvu namna
Enda, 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 enda.
sijaona kama wewe,
Achilia uhai.
Life.
Achilia uhai.
Life.
Pokea uponyaji.
Receive
Kilichopanda ndani mwake, kilichopanda ndani mwake ninakibomoa sasa.
whatever was planted in her body, whatever was planted in her demolish.
Enda, enda, enda.
Go, go, go,
1, 2, 3.
3.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
The name of
Kuwa huru, kuwa huru kwa jina la Yesu.
be free.
Unastahili Bwana,
Yes.
unastahili
Yes.
Unastahili
Yes.
kupewa sifa,
Yes. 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 Ni wakati yako. Ni wakati yako. Mwachilie huyo. Mwachilie huyo. Mwachilie. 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 Enda. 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 Kwa jina la Yesu. Achilia maisha yako. Achilia maisha yako. Wewe mahangaiko. Wewe mahangaiko. Enda. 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 Misingi yenu ninaibomoa. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Jehova, leo ninaachilia moto.
Today,
Ninaachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto.
fire, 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 fire.
Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Madhabahu yote.
Every
Naachilia moto. Maneno yote. Enda sasa. Enda sasa.
go now, go, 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 go.
Enda. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, go now, go, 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 go.
Enda sasa. Enda. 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 Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote,
Out.
Yeah.
Out.
Nenda.
Nani? Wewe ni nani?
Wewe
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Who are you?
Ah? Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ninakuamulia sasa. Ongea. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ninaachilia moto sasa. Ninaachilia moto sasa kwa tumbo lake.
Fire. Fire in her stomach.
Agano yote waliofanya naye ikaanza kumcontrol.
Every covenant they did with her, that is controlling her.
Ninauamulia sasa.
Take captive.
Enda!
Go!
Enda!
Go!
Enda!
Go!
Enda!
Go!
Enda!
Go!
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Asante Jehova.
Thank you, Jehovah.
Kuwa huru.
Be free.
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 Pokea nguvu.
Receive power.
Pokea amani.
Receive peace.
Pokea nguvu.
Receive power.
Pokea amani.
Receive peace.
Pokea ushindi.
Receive victory.
Pokea uponyaji.
Receive healing.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Amen.
Amen. Yes.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Yes.
Yes, Lord.
Yes.
Yes, Lord.